Jonas Yena Faisal ameonyesha uzoefu wake. Simba wanasogea, kichu ya Shiza Ramadhan, Emmanuel Okwi, sasa Beno David analalamika. Andrew Vincent Chikupe waliacha upenyo hivi, wacha tuone kama Simba watarudi kwa nguvu gani.
Weza kuziba, ndio tafsiri sahihi. Ilikuwa ni pasi nzuri ya Shiza Ramadhani Kichuya, akimwona Okwi akipita nyuma, piga pasi kwenye njia.
Wanalianzisha tena Triple C MK14 Shomari Kapombe, nafasi ile Kichuya, what a miss! Haamini yeye mwenyewe Shiza Ramadhani Kichuya,
Defense ya Yanga imeendelea kufanya makosa, lakini bado safu ya ushambuliaji ya Simba ionekane kuyatumia makosa. Aliukosa mpira Okwi, ikawa ni nafasi kwa Kichuya kwa mara nyingine ndani ya box kuweza kufanya kitu bora kabisa na kujiongezea kitu katika rekodi yake katika michezo ya namna hii ya dabi.
nafasi hiyo Chota Chama, Ali Manusra, Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, hawaamini katika bench
Ilikuwa ni anzio, mguso mzuri kabisa. Chama akapata nafasi ya kuingia kwenye 18, akimtazama Beno anakuja, akajaribu kuupeleka upande wa kulia kwake, lakini kushoto mwa lango ya Yanga, lakini mahesabu yameenda, alijojo na mpira.
kama wanaona ndo kunapitika, pressure imekuwa ni kubwa. Wacha tuone hii Emmanuel Okwi, Okwi ataka kupiga diving header MK14 kukutana na mpira wa Okwi.
Alishawahi kukifanya hiki katika mchezo wa pili tu dhidi ya Mbeya City, aliwakimbia walinzi wa Yanga, imewekwa Majalo akaluka, lakini akaukosa. Abdalla Shaibu yuko pale pale, Masud Jumaa Irambona, mzuka unataka kupanda lakini ukakata kwa sababu mpira umetoka nje. Shots off target 6 kwa Simba.
Kapombe Triple C, mimina mtungi ndani. Shiza Ramadhani Kichuya, mimina mtungi mwingine ndani. Oh, poteza nafasi left na left. EO7 Amos Emmanuel Okwi ni Kapombe Shomari
Ilikuwa ni safi kwa Kichuya baada ya kuweza kumkimbia Paul Godfrey. Jaza Majalo safi ile katika nafasi ambayo ni free. Shomari Salum Kapombe anakuwa amepiga mpira kama amefumba macho ndani ya sita baada ya Beno kuushinda.
Kaseke, nafasi nzuri hiyo. Shishimbi, oh my God, haamini yeye mwenyewe. Papy Kabamba Tshishimbi, wenzake amwambia vipi kaka, unashindwa kufanya mambo yawe bie. Ndemla, Emmanuel Okwi, Ndemla cheza vizuri kabisa. Irambona Masudi Juma haelewi nini kinatokea, ulikatika ile.
Shoti ya umeme kwa Saidi Hamis Ndemla ilitoka wapi? Ilikuwa ni pasi nzuri ya Emmanuel Okwi. Scoreboard ingeweza kubadilika na Simba waamini kilichotokea ndani ya sita.
Kumbuka mchezo wa Aprili 29 Simba walipiga kona 8, Yanga kupiga kona. Mohamed Ibrahim, mpira uko pale pale, mchezo kimekosa. Ndemla alikuwa
Abdalla Shaib baada ya kupiga kichwa mpira utoke, uliendelea kubaki mlemle. Meddie Kagere ukamkuta, lakini amejaribu kubiduka ile tic-tac na mpira ukakosa mwelekeo. Ilikuwa ni pochi amepewa ili, unaweza kasema embe chini ya mbuyu, lakini bado inaonekana bahati kuwa upande. Emmanuel Okwi ni nje, tolewa na naingia Adam Salamba,
Tei. Wanarejea tena Simba, cheza Yondan, Jonas Mkude, dakika mbili za moto. Mohamed Hussein weka mpira ndani kule, bado MK14, bado Kapombe, kona, Beno yupo chini.
na hatari ilikuwa inaenda. Beno alitoka akufanikiwa kuugusa, Adam Salamba akaucheza, wakautoa wakati anataka kupiga tic-tac. Shomari Kapombe anapiga semi volley ile, Na walinzi wanaokoa, unaenda nje.
Inawekwa kona, Abdallah Haj, ni goal kick. Anachokifanya Andrew Vincent Chikupe na MK14 Meddie Kagere, wale wa zamani ndo kama ile Chama na Mogela.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.